Naam, mtazamaji wa Trend TV, kama unavyofahamu kwamba siku ya kuamkia tarehe 26 ni kwamba mioyo ya watu wengi sana ilipata maumivu makali baada ya kupewa taarifa au kusambaa kwa taarifa kuhusiana na kifo cha mtoto GRAYSON ambaye huyu ni mtoto wa mfanyabiashara kule Dodoma ambaye anafahamika kwa jina la Jojo. Sasa huyu Jojo yeye ni mfanyabiashara kule Dodoma na amekuwa akijishughulisha na biashara tofauti tofauti, lakini mnamo siku ya tarehe 25 alitoka yeye na mtu wake wa karibu na wakamkabidhisha mtoto. Mtoto alimwacha, lakini walimkabidhisha kwa bodaboda, kama the way ambavyo tulivyozungumza katika video zilizopita kuhusiana na kitu ambacho kilichotokea. Lakini walivyorudi katika mizunguko yao, huyu mama wakati anarudi akakutana na hizo taarifa na kukuta mwili wa mtoto wake akiwa tayari ameshafariki na akiwa na majeraha maeneo ya kichwani kama vile amepigwa na kitu kizito, lakini pia shingoni kama vile amekatwa na kitu chenye ncha kali. Kwa hiyo ni habari ambazo kiukweli zimesononesha watu wengi sana kuhusiana na kifo cha mtoto huyu, lakini pia vile vile ni kwamba moja kati ya wadau ukiachana na familia na watu wa karibu basi pia vile vile Chief GODLOVE amefunguka na ameshare moment zake jinsi ambavyo alivyokuwa kipindi cha enzi za uhai za mtoto huyu GRAYSON. Ni kwamba ni mtoto mwenye umri wa miaka 6 tu ameuawa. Umeona? Na sababu ya kuuawa bado haijafahamika. Jeshi la polisi linafanyia kazi hiyo issue, lakini ndio hivyo, mioyo ya watu wengi sana kiukweli wameumizwa sana na taarifa hizi. Sasa kitu ambacho tunataka tuzungumze hapa baada ya kifo cha mtoto huyu ni kwamba Chief GODLOVE ameelezea, ameexpress feelings zake kuhusiana na kifo cha mtoto GRAYSON, lakini kama tulivyozungumza katika video iliyopita, lakini pia kitu ambacho kimekuja kugusa zaidi watu ni moment ambazo Chief GODLOVE amezishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, kipindi moment ambazo alikuwa yuko na mtoto huyu. Nataka hapa usikilize jinsi ambavyo hali ilivyokuwa.
Nimetengeneza nguo, umeelewa? Ambazo asubuhi tunavaa mimi na wewe, si ndio? Tutapendeza. Wewe utavaa laba, utavaa na track. Umenisikia? Umenisikia? Na mimi nitavaa laba na track. Umenielewa? Kwa hiyo sasa hivi unatakiwa ulale ili asubuhi uamke uende shule saa 6, ukirudi kutoka shule unaenda kutembea. Wapi? Wapi sasa? Eh? Mama anasikia baridi, ingia ndani.
Yeah, so hiyo ilikuwa ni moment mojawapo ambayo Chief GODLOVE alikuwa anazungumzia kuhusiana na nguo ambazo alikuwa amezitengeneza kwa ajili ya kuuza nadhani, lakini ni kama merchandise zake, lakini pia aliamua kuvaa na mtoto GRAYSON wapige picha na nini. Kwa hapo alikuwa anamwambia kwamba mipango ya kesho ukitoka shule basi utapiga picha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya moment ambazo Chief GODLOVE ameshare ambazo alikuwa yuko na mtoto GRAYSON ambaye amefariki siku ya tarehe 20 na kuamkia siku ya tarehe 26. Umeona? So hiyo ni moja kati ya moment ambazo kiukweli ni vitu ambavyo vimewagusa watu wengi sana, unaelewa. Lakini pia moment nyingine ni hii hapa. Hii ni ya muda kidogo, kipindi Chief GODLOVE ana inspire vijana kwenye mambo ya kutafuta pesa na nini, kumiliki vitu vya thamani na vitu vingine kama hivyo. Alikuwa pia yupo na mtoto huyu huyu, lakini pia kuna moment nyingine ambazo zinamuonyesha Chief GODLOVE akiwa anakula na mtoto GRAYSON. Umeona? Kwa hiyo in short ni kwamba walikuwa wana moment nyingi na kuna picha kadhaa ambazo Chief GODLOVE ameziposti akiwa yuko na mtoto huyu. So in short ni kwamba hiki kifo cha huyu mtoto kimemgusa sana pia Chief GODLOVE kwa sababu ameshare naye moment nyingi, na hapa amesindikiza pia na ujumbe mwingine, ameandika kwamba nilikuwa bado siamini kama binadamu wangekuwa wanyama kiasi hiki. Nadhani huu ni ujumbe ambao tulisoma katika video iliyopita. Lakini pia kuna ujumbe mwingine tena hapa ambapo hapa Chief GODLOVE ameshare akiwa yuko na mtoto huyu. Huyu mtoto mpaka alikuwa anasinzia akiwa yuko na Chief GODLOVE, unaelewa? Kwa hiyo yani ni kwamba ni vitu ambavyo vinaonyesha kwamba mtoto alikuwa very comfortable, alikuwa ameshazoeana na Chief GODLOVE. Ndio maana hata Chief GODLOVE akasema kabisa kwamba huyu GRAYSON alikuwa ni mwanae. Yani yeye alikuwa ni kama baba wa kufikia kwa mtoto huyu Chief, kwa mtoto huyu GRAYSON. Kwa hiyo kifo cha GRAYSON nadhani utakuwa unaelewa jinsi gani ambavyo kimemgusa Chief GODLOVE. So hapa ameandika kwamba mwanangu tulipendana, Tulikupenda mwanangu, tulikupenda, lakini binadamu wameamua kufupisha uhai wako. Hii sio mipango ya Mungu. Hii sio mipango ya Mungu. Mungu mpenda watu hawezi ruhusu upotezwe kinyama. Utapata haki yako mwanangu, nakupenda, nilikupenda na nitaendelea na utaendelea kubaki na mimi kiroho. Sitakuja kukusahau na hili niwe na amani. Natakiwa kufuatilia tupate haki yako mwanangu. Nakupenda. Nitaendelea kukuombea na kukukumbuka daima. Huo ni ujumbe mwingine ambao Chief Goodlove ameposti dakika 20 tu zilizopita kuhusiana bado hiki kifo cha mtoto GRAYSON kinamtafuna, kinamuuma Chief Goodlove, na ninaweza kusema kwamba ni kama vile ameamua kuweka dhamira ya kwamba atahakikisha kwamba haki inapatikana kwa sababu mtoto huyu ameuawa. Unaelewa, sio kwamba labda amefariki, ameuawa na hata mwili wake umekutwa una majeraha. Nadhani utakuwa unaelewa pointi jinsi ilivyo. So kuna wadau mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment. Kwa mfano, Cox Dawa Yao amesema kwamba inauma sana na inakuwa ngumu sana kusahau. Kuna mtu amecomment hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, tutashinda. Tutashinda kwa hili na kuunga mkono. Tuhakikishe kwamba tunashinda iwe kwa aliyeshiriki ama aliyetoa msaada, yani yoyote yule. Wacha tusubiri uchunguzi wa serikali ukamilike. Umeona? Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, mwenye D mbili atakuwa ameelewa. Kwa mtu anasema kwamba bwana, niseme tu ukweli ni kuwa sina imani. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana da, bwana wewe. Haya, kwa hapa comment ni nyingi. Kwa mtu anasema kwamba ungemjali, si ungemwacha na mama. Usingemwacha, okay, yeah. Kwa mtu anasema bwana nilivyo, amesema kwamba bwana na ulivyo na ulivyo okay, na huzuni kiukweli mimi nimeguswa. Kwa sababu bwana Chief tunaomba ufanye jambo, hao wahalifu wapatikane. Kwa sababu bwana pole sana kaka mkubwa. Kwa sababu bwana da, rest in peace young brother. Kwa sababu kiukweli hii inauma sana. Kwa mtu ameandika hapa pole sana boss. Kwa mtu hapa amekuja amecomment sasa kiukweli inauma mno, sijui tunaenda wapi. Kwa sababu bwana this is very sad. Pole sana, Mungu akutie nguvu katika hili la huyu mtoto, haki ipatikane, inaumiza mno. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hizo ni comments ambazo zimejitokeza kuhusiana na kifo cha mtoto huyu ambaye ameuawa huko Dodoma. So ukiwa kama mdau, wewe pia hebu tuweke maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.